Naam, habari za jioni mtazamaji wa TBC. Karibu katika habari mikoani. Jina langu naitwa Asha Haji. Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ametoa wito kwa jamii kuendelea kusaidia watu wenye mahitaji maalum katika jamii. Naibu Spika amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akikabidhi msaada wa viti mwendo viwili, pesa taslim zaidi ya shilingi milioni 6, kitanda na godoro kwa mtoto Amos Gabriel, mkazi wa jiji la Mbeya, aliyeanguka kutoka juu ya mti na kuvunjika uti wa mgongo. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Mapema asubuhi, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson anafika katika ofisi za shirika la utangazaji nchini TBC, ambapo kwa pamoja na uongozi wa TBC anakabidhi msaada wa viti mwendo viwili, pesa taslimu zaidi ya shilingi milioni 6, kitanda na godoro kwa mtoto Amos Gabriel mwenye umri wa miaka 14 aliyevunjika uti wa mgongo baada ya kuanguka kutoka juu ya mti alipotumwa kukata fimbo akiwa shuleni mwezi Aprili mwaka huu. Kabla ya kukabidhiwa msaada huo, TBC kupitia kipindi cha televisheni cha Wapi Nafasi kilitangaza habari za tukio la kuanguka kwa mtoto huyo, ambapo wadau mbalimbali wakiwemo akina mama kutoka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA na TASAF wamejitokeza kumsaidia Amos Gabriel, akiwemo naibu spika wa bunge Tulia Ackson aliyemsafirisha kutoka Mbeya hadi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Akikabidhi msaada huo kwa Amos, naibu spika ametoa shukrani kwa wanajamii wote kwa msaada waliotoa na kusisitiza suala la jamii kujitokeza kusaidia watu wenye mahitaji maalumu.
Nitoe wito tena kwamba tuendelee kutoa kama hivi ambavyo tumesikia tangu mwanzo. Mahitaji kwenye jamii ni makubwa kuliko yale ambayo pengine tunayafanyia kazi sasa. Kwa sasa hivi tunalo hili la mtoto wetu Amos hapa, lakini tunafahamu wanaweza kuwa wako huko kina Amos wengi, na tumeomba TBC watusaidie kwanza kuwatafuta hao kina Amos wengine walioko huko, lakini sisi wananchi kwa namna tulivyohamasika katika kusaidia wenzetu wanaopata taabu, basi tuendelee kufanya hivyo, na naamini kwamba TBC itafikisha haya mahitaji huko yanakohitajika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayub Rioba amewashukuru Watanzania kwa ukarimu waliofanya na wanaoendelea kufanya kumsaidia Amos Gabriel na wengine wanaohitaji misaada mbalimbali.
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Kwanza nimshukuru Tuma Dandi ambaye ni mfanyakazi mwenzetu hapa TBC, amefanya kazi nzuri na kusema kweli ndio kama hivyo, watu wengi wameona ndani na nje ya nchi, na imefikia hatua Watanzania wameonyesha ukarimu wao, wema wao kwa kuona namna gani wanaweza wakamchangia Amos. Naamini michango imepatikana, lakini safari ya Amos bado ni ngumu. Kuna swala la kuanza shule, kuna swala la matibabu, na matibabu yake unaweza ukakuta si matibabu ya gharama ndogo, ni gharama kubwa, lakini kufikia hatua hii kwa kweli ni jambo la kushukuru sana.
Neema Mhagama ni meneja rasilimali watu na utawala kutoka SUMATRA. Anaelezea namna walivyoguswa na ajali ya mtoto Amos na kumsaidia.
Tukaona ni vyema tumsaidie mtoto wetu. Kama mzazi yoyote, huwezi ukawa na furaha kwa kuona mtoto wako akiwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ikatugusa sana, tukasema kidogo tulichonacho kwa uchache wetu tuweze kumchangia mtoto wetu ili Mungu amjalie naye ndoto yake iamke, aweze kurudi shuleni kuendelea na masomo.
Naye mtoto Amos, pamoja na kuishukuru jamii kwa msaada huo, pia amewashauri watu wenye ulemavu kuendelea kushikilia ndoto zao na kutokata tamaa, ambapo mama yake mzazi Swaumu Ramadhani ametoa shukrani za kipekee kwa wadau wote waliojitokeza na wanaoendelea kujitokeza kumsaidia Amos.
Nachotaka kusema tu ni asanteni. Asanteni sana, nawashukuru sana kwa mchango wenu mliotoa kwangu. Pia na Mungu awabariki na aendelee kuwazidishia baraka. Nachotaka kusema, wote mlio na ndoto kama mimi hapa nilizo nazo, naombeni mtimize ndoto, hata kama mpo na hali gani, hata uwe kilema.
Napenda kuwashukuru Watanzania wote ambao mmelipokea hili swala. Pili, napenda kumshukuru Kaka Tuma kwa kuja nyumbani na kujua tatizo la Amos ni nini. Tatu, nawashukuru wote wenye makampuni yote walioshiriki kumsaidia huyu mtoto ili apate matibabu, aendelee na shule.
Tatu, napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa kulisikia hili swala na likamuingia kwenye nafsi, kwa sababu mimi nilimtafuta muda mrefu sana toka Amos anaumwa, lakini sikufanikiwa kumpata, ila Mungu amefanya kitu. Amelisikia hili swala na aliwatuma watu nyumbani waje kumuona mtoto, na kweli wamekuja kumuona mtoto kwamba anaumwa.
Zaitun Hamisi, TBC, Dar es Salaam.
Naam, ni habari mikoani. Tuko jijini Dar es Salaam. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro leo amepandisha vyeo jumla ya askari 38 wa vyeo mbalimbali nchini kuwa koplo, sergeant pamoja na stesheni sergeant wa polisi kutokana na utendaji wao mzuri wa kazi za polisi. Akiwa mkoani Mtwara kwenye kikao cha baraza la askari lililojumuisha maafisa na askari wa vyeo mbalimbali, IGP Sirro amewataka askari kuendelea kufanya kazi kwa weledi, nidhamu na kutenda haki kwa wananchi wanaowahudumia. Miongoni mwa waliopandishwa vyeo hivyo ni pamoja na namba G30108D mkwaju C Hilary Patrick kutoka makao makuu ya jeshi hilo, E6016 SGT Richard wa polisi Mtwara na F55069D mkwaju CPL Evodius Kaijage wa mkoani Kagera.
Tunafunga mwaka. Kuna askari ambao wamefanya vizuri zaidi mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo kuna askari ambao tumewapandisha vyeo kwa ngazi mbalimbali, lakini maambia askari kwa jumla kwamba mwenzako akipiga hatua moja mbele na wewe unasogea. Kwa hiyo hawa leo wamepata hivyo vyeo, lakini baadaye na wao wengine watapata vyeo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba niwaombe sana askari wote nchi nzima kuhakikisha kwamba wanatimiza haki, wanatimiza wajibu wao, wanatenda haki, wanaheshimu watu, wanajali muda wa kazi, wanajali matumizi ya fedha, kwa sababu hivi vitu ni vya msingi sana unapozungumzia swala nidhamu. Nidhamu ya muda ni ya msingi sana, nidhamu ya fedha ni ya msingi sana, lakini nidhamu ya kuheshimu watu ni ya msingi sana. Namba G3108 DC Hilary Patrick, namba E7282 Koplo Gilbert Lewis na namba H1914 PC Petro Alon. Awe! Kila mtu atapanda kwa ngazi yake moja moja. Kwa hiyo ukitoka hapa, kama ulikuwa sergeant, nenda kapate cheo chako main store. Kama ulikuwa koplo, nenda kapate sergeant. Kama ulikuwa constable, nenda kapate ukoplo wako. Awe!
IGP Sirro amesema kuwa hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mtwara imezidi kuimarika kutokana na ushirikiano kutoka kwa raia wema pamoja na wadau wengine wa jeshi hilo. Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi wa polisi Blasius Chatanda amesema kuwa jeshi la polisi mkoani Mtwara litaendelea kuwachukulia hatua watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu na kwamba halitasita kuchukua hatua kali za kisheria.
Mwanzo wa mwaka mpya. Niwaombe sana, msemaji wa jeshi la polisi alishasema, lakini mimi nasisitiza, niwaombe sana sana wananchi wetu washiriki vizuri kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Sisi kama jeshi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wakati wa sikukuu timu zetu zote ukianzia CID, watu wa operation, mbwa na farasi, vikosi vyetu vya ndege, wote tutakuwa barabarani kuhakikisha kwamba sherehe zinafanyika vizuri kwa amani na utulivu. Lakini onyo wale ndugu zetu ambao wanapenda kuwapa Watanzania shida kwa sababu ya tamaa za mali, niwaambie waache, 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 waache. Ukiwa na mawazo hayo unawezekana usione sikukuu ya Christmas. Ukiwa na mawazo hayo unaweza kuonekana kabisa usione sikukuu ya mwaka mpya. Unaweza kuacha familia yako, na hasa unapocheza na hizo bunduki. Manake bunduki hizi silaha kubwa tunakuuliza umepata wapi? Lakini niwaombe sana wanaomiliki silaha zao kihalali, chonde chonde usisubutu kumwazima mtu silaha yako ya halali. Ukimpa silaha yako ya halali ikafanya matatizo, then utawajibika. Na ujue treatment unavyokamata wewe ambao unatumia silaha, treatment yake ni tofauti kidogo. Kwa sababu silaha umeipata wapi, imekwenda wapi, zingine ziko wapi. Usijiingize kwenye masuala ambayo baadaye yanaweza kukupa shida, yakawapa familia yako shida. Jamani, swala kubwa la utii wa sheria ni la msingi sana. Ukitii sheria, jeshi la polisi hana sababu na ugomvi na wewe. Lakini usipotii sheria, ni lazima tutakwenda pamoja na kuhakikisha kwamba unatii sheria.
Kwa moyo wa aina yake kwa kuwapa vyeo wapiganaji wetu. Hii inaongeza morali, lakini pia Inawafanya nao waamini kwamba humu tulipo mchango wetu unaonekana. Niwapongeze waliopata vyeo, na ninaamini vyeo hivi walivyovipata vitakuwa kwa maslahi ya jeshi na kwa maslahi ya familia zao pia, kwa kuwa kinawaongezea chochote.
Na chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu Tanzania cha CHAKAMWATA kimeiomba serikali kuangalia upya sheria ya kikokotozi cha mafao ya kustaafu kwa ajili ya manufaa ya watumishi wa umma. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya, katibu mkuu wa chama hicho Meshack Kapange amesema kuwa mpaka sasa hawajaelewa kusudi la serikali kuhusu sheria hiyo, kwani inapunguza ari kwa watumishi wanaostaafu.
Kikokotozi hiki naomba Watanzania waelewe kwamba hakikutungwa na serikali iliyoko madarakani, kimerithiwa kutoka kwenye serikali ya awamu ya 4. Kipo kupitia sheria ndogo namba 8 ya mwaka 2008. Kwenye kiinua mgongo mfanyakazi huyu kwa kanuni ya zamani angepata shilingi milioni 99,820,000. Kwa kanuni hii mpya ambayo tunailalamikia kutoka milioni 99 atapata milioni 37,474,000. Zaidi ya shilingi milioni 62 zinapotea, ambao sawa sawa na asilimia 62.46.
Tunazungumza hapa leo mafao haya, kila mmoja mtumishi ni mstaafu mtarajiwa, hatupasi kuwa neutral. Yupo Martin Luther King amewahi kusema kwamba moto mkali wa jehanamu umeandaliwa kwa wale watu wote walio neutral kuhusiana na mambo yale ya msingi yanayowahusu.
Baadhi ya walimu wanadai kuwa tangu kupitishwa kwa sheria hiyo kumesababisha baadhi ya wastaafu watarajiwa kuwa na hofu na kukosa ari ya kufanya kazi.
Wetu wengi sana wameathirika na hii. Mtu alienda kule kwenye mifuko yake ya hifadhi akakuta kabisa ana package ya hela fulani, maana ukiangalia unaona kwamba unaweza pengine 100 na kidogo au 200 shilingi ngapi, unaruhusiwa kukopa robo ya ile pesa. Kuna baadhi ya watumishi wengi walishakopa zile pesa na wamezitumia kwa ajili ya maandalizi ya kustaafu, lakini imefika muda sasa wanastaafu, anaambiwa kwamba anapigiwa hii hesabu mpya ya kikokoto kipi ambacho tayari ukipiga hesabu unakuta hata ile hela aliyochukua pengine ni zaidi hata ile aliyotakiwa kuchukua. Kwa hiyo tunaweza tukakuta kwamba kuna wazee wengine wastaafu anafika pale na anaambulia sifuri kabisa.
Walimu maana yake wanaofuata huko nyuma mashuleni tayari wanapata pressure, wanapata matatizo. Yaani kuna taharuki fulani ambayo inakuwa inaendelea miongoni mwa kwenye vichwa vya walimu wafanyakazi. Sasa hili mimi nafikiri kwa kuwa rais wetu ni mtu anayesikiliza, ninamuomba hili alitazame kwa macho mengi yoyote aliyonayo anayoweza kuyaona.
Kutazama habari mikoani. Na katika kuelekea uzinduzi wa chaneli mpya ya Tanzania Safari hapo kesho, waandishi wetu wamejikita katika baadhi ya maeneo ili kukuletea kile kinachoendelea.